News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova kutokea Bongo Trendy TV, lakini leo ni pia niko na Boda Boda. Miongoni mwa watu ambao wanafahamika sana kutokea Konde Gang ni Iris Kella. Niko naye leo, ngoja nipiganie story mbili tatu. Ama vipi? Iris, mambo vipi?
Poa za kwako?
Shwari.
Shwari.
Umependeza ndugu yangu.
Asante sana.
Yaani kwa siku
Ni mimi mwenyewe.
wow. Nice.
Asante.
Anakaribishwa Konde Gang. Kwa kama mwanamuziki ushafanya mambo mazuri kibao ambayo tunayafahamu wa Tanzania. Unaona wapi kipaji chake?
Kwanza kipaji chake ni kikubwa. Alafu kingine, yeye ni mtoto wa kike. Ana nafasi kubwa kwa sababu kwenye industry watoto wa kike ni wachache sana. And she's very humble, ni mchapakazi, anapenda anachokifanya. So kipaji chake mimi nakiona kikikuwa kikubwa sana as long as ataendelea kuwa na discipline, ataendelea kupenda anachokifanya, atamshirikisha Mungu kwenye kila kitu anachokifanya na kuishi na watu vizuri, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki ndo wanawategemea, watu ndo wanawategemea, watampush, sijui unaelewa. Na kingine kuamini kwenye kile alichonacho, yani asi give up, kwa sababu watoto wa kike kwenye music industry kuna vitu vingi sana vinawasonga mpaka unasikia wengine yuko tayari kuacha muziki aendelee na vitu vingine, mwingine sijui kakatishwa tamaa kwa kitu gani. Kwa akiwa na ule moyo wa kutoku give up, I believe yani ndani ya miaka 4 5 atakuwa ni angel tofauti na tunayemuona sasa hivi.
Okay, unaimba sana na ulikuwa ni mtu bado ni mtu pia wa Joso wa Mipango. Watu wengi walizania kwamba miongoni mwa watu ambao watamwaga wino Konde Gang ni wewe kutokana na kipaji ambacho unacho. Vipi, Yope ilitokea hapa Konde Gang ya kumwaga wino?
Kwanza kabisa mimi nashukuru Mungu kwa sababu bado tuna uhai na siku zipo bado. Kama nimemwaga wino watu watajua, kama sijamwaga wino pia watajua. Maisha, yani tuombe tu uhai. Kwenye maisha siku hizi haya ya mitandao hamna kinachofichika. Kwa kama kipo kilichopo mtakiona.
Lakini Harmonize pia ni shabiki yako, nafahamu hilo.
Kupita kiasi, kupita kiasi sana, yani I know that.
So kaji ukimya wako unatufanya sisi wengine tuhisi kwamba huenda tayari ushamwaga wino na ndio maana wafanyi process zote za muziki ama project zote za muziki.
Ndio maana nikasema watu wasubiri, kwa sababu dunia siku hizi haina siri. Kama nimemwaga wino watajua, kama sijamwaga pia watajua.
Okay. Wewe ni mwigizaji by the way, katika watu ambao mwanzoni mwanzoni kabisa kati Harmonize ni katika mahusiano na Kajala, walifahamika kwamba huenda walikuwa na ushawishi fulani kwa Kajala kumkubali Harmonize ni wewe, kwa sababu pia Lamata ni mshikaji wako, lakini pia ni mwigizaji. Vipi, hii issue ni kweli?
Yaani mimi nimefanya nini?
Umehusika husika kidogo kumwambia bidada Kajala bwana kuhusu bwana, unajua Harmonize hivi na hivi.
Sio kweli, hapana. Kwanza Kajala ni mimi kwangu ni dada yangu yule, ni mtu mzima. Siwezi kumwambia mtu fulani kuwa naye kama hajampenda. It means kama amekuwa naye ni yeye ndo kahusika na moyo wake, hamna aliyehusika. Si unaelewa? Sisi wengine ni masapota tu, kwa sababu mimi nampenda Kajala akiwa happy, niko naye. Kilia nalia naye, akicheka nacheka naye. So mimi kusupport maybe mapenzi yao au kufurahia kile kinachoendelea kwenye maisha yao haimaanishi mimi ndo niliyewaunganisha. Mimi na support tu kwa sababu nampenda sana Kajala. Harmonize naye ni shemeji yangu, nampenda. Kwa hiyo napenda watu wakipendana na wakiwa happy. Mwisho wa siku hii dunia tumetumwa tupendane jamani, tuishi, tuzaliane, maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi sijahusika kwa namna yoyote ile. Yaani mimi ni mtu tu ambaye nimetokea tu, nipo, mapenzi yao yametokea na mimi nipo na support kama walivyo hivyo.
Umesema Harmonize ni shemeji yako. Kuna watu hawafahamu Harmonize ni shemeji yako kwa nani labda?
Kwa watu wengi jambo Kajala.
Kwa mwingine
Shemeji yangu kwa boyfriend wangu.
mtaje jina basi.
Jamani, watamuiba.
Joso Mipango ndio mwenyewe.
Ni yeye ndio.
Okay, so far kuna kitu ushawahi kuniambiaga back in the day kwamba miongoni mwa watu ambao unatambua upendo wa Harmonize kwa Diamond na unajua yani mapenzi yao yako vipi.
Yes.
Tuwekee sawa, kuna watu hawafahamu kwamba hawa watu wako vipi, je, bado wana ugomvi au mapenzi yao yamepungua? Tuwekee sawa ile jambo kunavyoona.
Kwanza namba moja, kuwa na ugomvi, kutokuwa na ugomvi, hiyo ni between them. Mimi sidhani kama nahusika sana. Lakini mimi na vita au nimevisikia, si unaelewa. Mimi ninachokijua Kutoka ndani ya moyo wangu, Harmonize anampenda sana Diamond. Sana. I'm not sure about Diamond kwa sababu sijawahi kukaa naye karibu sana nikamsikia, lakini kama Hamu anampenda kiasi kile na wana bondi ya staili ile ninayoifahamu mimi, I'm sure Diamond naye anampenda. So sisi wengine tutakiwa tupambane kusupport waendelee kupendana, sio tupambane kusupport watu waendelee kuvutana. Sio, unanielewa? Yeah, mimi na support kama Hamu anampenda Diamond, na msupport kwa sababu anastahili kumpenda kutokana na alipomtoa mpaka sasa hivi, na ndio maana hatuacha kumshukuru milele. Yaani no matter kitu gani kitakuja, dunia itapinduka ita nini, lazima Diamond abaki kwenye historia ya Harmonize. So mimi naamini anampenda. Naweza pia nikaamini Diamond pia anampenda Harmonize, ingawa sina uhakika, but I believe that.
Unafikiri ile post ambayo Harmonize attention, tuwekee sawa, unafikiri Harmonize alikuwa anatafuta kweli attention?
Mimi nahisi Harmonize ana vitu vingi sana vya kufanya vikampa attention. Yaani anaweza akafanya kitu hapa dunia ikasimama kwa siku moja. Sio, unaelewa? Mimi naamini anampenda. Yaani mimi naamini hivyo anampenda. Hata kama kuna vitu vimetokea, inawezekana wamekasirishana, wale ni binadamu. Hata mama na baba au baba na mtoto nyumbani huwa wanagombana. Mtoto anaweza akaamua akahama, lakini anaweza akasikia taarifa mbaya kuhusu babake akashtuka. Kwa nini anashtuka? Means there is love. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini alichokiandika pale, yaani ni kipindi anaandika ni kama namuona akiwa anaongea. Mimi naamini alichokiandika ni kweli. Watu alikimaanisha kutoka moyoni, sio drama, sio chochote, kwa sababu ana vitu vingi sana vya kufanya akatengeneza drama nyingi.
Alimaanisha?
Watu wengine mimi na yani mimi ombi langu kwa watu, tupambane kufanya hawa watu, yani hata kama ndo tunawagombanisha basi tuwagombanishe kifaida, yani tusiwe tunatengeneza, kwa sababu mwisho wa siku hawa ni watu wetu. Ingekuwa maybe Harmonize na mtu wa nchi fulani au Diamond na mtu wa nchi fulani wanagombana, mimi mwenyewe ninge choose side. Lakini sasa nashindwa ku choose side. Mwisho wa siku lazima nimsupport Harmonize kwa sababu kwanza nipo karibu naye, pili ni shemeji yangu, tatu saizi amekuwa family tena, sijui naelewa. Lakini eti siwezi kukaa nikasema nimtukane Diamond eti kisa nipo karibu na Harmonize. Huo ni utoto kwanza, afu ni ujinga. Mwisho wa siku kipindi wanakutana walikuwa hao wawili, mimi sikuwepo. Naweza nikamtukana afu Harmonize moyoni anasema ni ujinga nini, anajua nipotoka, si unaelewa? Sio ndo machawa, sio ndo manani hawa wanajiita wenyewe. Tu support vitu wanavyovifanya vizuri, tusisupport hayo yanayoongelewa, sio maugomvi manini. Mimi sidhani kama yana faida. Sidhani kama yana faida. Sijui, lakini I'm not sure haswa kwa mashabiki. Bora kwao inawezekana wao wanatengeneza pesa kutokana na mabifu yao. Lakini watu wa pembeni, I am sure hamna anayeingiza pesa.
Wakati Diamond anaposti ya Harmonize ile post yake album kumpongeza mdogo wake hivi na hivi, Alice Kella alienda comment kwa Harmonize ukacheka fulani hivi, watu wakatafsiri kwamba kwa sababu ni shemeji wa Harmonize kacheka kinafsi kwamba Diamond kwa nini kaposti, ushaelewa, hamtaki shobo. Tuwekee sawa, kuna watu walikuwa wamefikiria hivyo.
Kwanza namba moja, mimi sikucheka, nilishangilia, nikaweka vimoto. Nakumbuka vitu vingi sana niliviweka pale. Kwa sababu kile ndio kitu mimi nakipenda. Yaani nyie hamjui the way mimi ninavyopenda. Nitamani ni wale watu ningekwata, yaani Mungu angenipa uwezo ningewakutanisha hivi watu wakome. Yaani si unanielewa? Mimi sipendi ni kuwaona wana hivi wanafarakanishwa, kwa sababu mimi naamini vitu vingi vilivyotokana na wao wamefarakanishwa 100% na 100%. Kuna watu wamekaa kati wametengeneza kile ambacho sasa hivi kimekuwa ni kama wao ndo walianza kugombana. Sio kweli kabisa, 100%.
So kwa hiyo story ambazo zipo ambazo nafahamu kwamba kuna watu waliwachanganisha hawa wawili ndio maana wakakosana.
Yes, wapo. Yaani kuna watu walianzisha hiki hiki hiki, huyu akajazwa akakaa na vyake kichwani, mwingine akajazwa akakaa na vyake kichwani. Kila mtu akaona oh, okay, huyu dogo ananivimbia saizi. Huyu naye akasema hey, huyu brother ananikataa saizi. Sio, unaelewa? Waka separate. Wale waliotengeneza hivyo vitu wakawa wamefanikiwa. Lakini mimi I don't like that. I really don't like that. Kwa sababu nawapenda wote, nampenda Diamond, nyimbo zake nazisikiliza, naziimba. Hata ukisema uingie kwenye list ya nyimbo zangu kwenye simu huku unakuta nyimbo zake nyingi sana. Harmonize nampenda sana. Wanafanya kazi nzuri, wanafanya mziki mzuri, wanaliungurumisha gurudumu la Tanzania. Kwa nini sasa tuwachukie kwa sababu ya ambazo hatuzijui? Sababu watu wote pembeni hao wanaoshabikia ukimuuliza tatizo nini? Ni tia ambaye atakuwa anajua tatizo. Hamna anayejua, anajua ni Harmonize na Diamond mwenyewe.
So mimi sidhani kama ni kitu kizuri kufarakanisha watu ambao wanafanya vizuri, ambao wangeweza kutuletea sifa kubwa sana Tanzania kwa vitu vizuri kuliko huu upuuzi tunaoendekeza.
Okay, so far sasa hivi kuna wasanii wengi wa kike ambao wanafanya vizuri, tunamzungumzia Zuchu, tunamzungumzia Nandy, by the way, Angela huyu hapa.
Aha. Yes. Yes.
Angela atakamata ile top.
Ni juhudi tu, hamna uwezo kumtabiria mtu, hamna, kwa sababu hamna Mungu hapa. Kipindi Zuchu anaanza watu waliongea vitu vingi, oh anaimba taarabu, oh sijui muziki wake amefeli, una remember, unakumbuka?
Hapo hapo shemeji yako pia alipost kwamba Choma, mwambie Mjerumani na Chopa kwamba hatutaki waimba taarabu.
Whatever. Maybe ni ndio style ya, unajua mziki saa hizi ni biashara, una vitu vingi, una fitna, una mbwembwe, una inawezekana ilivyoandika pale, kwa ndio maana ukaona maybe angeandika kawaida hiyo post usingeiona. Attention siku hizi maybe, I'm not sure, lakini maybe sijui yeye alikuwa analenga nini.
Kwa hiyo alitafuta attention kwa Zuchu.
Maybe mngemuuliza kwa nini aliandika vile atakuwa anajibu sahihi. Mimi naweza nikasema maybe alikuwa na kitu chake amekilenga, lakini huwezi ukamsemea mtu kwamba hawezi kufika. Huyo Angel anaweza akaja akawa more than wasanii wote Tanzania, sio tu hata Nandy na, kwa sababu before Nandy na Zuchu kulikuwa kuna watu wengi wakali sana, Lady Jaydee na yupo mpaka leo, sio naelewa. Kwa hiyo tusimsemee kwamba eti anaweza akawapita wale. Ya Mungu mengi, huwezi kujua, yanaweza akawa yeye ndo dunia ikamtazama.
Okay, so far kukazia maswali mawili ya mwisho. Kapo shemeji yako Harmonize na Kajala. Watu wanasema kwamba Kajala ni mkubwa sana kuliko Harmonize. Umetafuta tu attention ya Harmonize, ana mapenzi ya kweli kwa Kajala. Vipi hiyo?
Age is not a number. Mi nahisi mapenzi hayachagui. Harmonize alikuwa na uwezo wa kwenda kumtafuta kibibi hata kizee zaidi ya yule. Yaani kibibi kabisa kile kina nini. Kama amempenda ni yeye. Inawezekana kahangaika na hao watoto mnaowasema nyinyi au vijana mnaosema mimi hajawa na furaha. Mwisho wa siku kila mtu hapa duniani yuko kwa ajili ya kujipa furaha, kuishi, kufanya hivyo vitu. Sijui naelewa. Kwa kama pale kapata furaha, mimi namsupport. Wakiachana nitawasupport, wakirudiana tena wakipatana nitawasupport. Wakiachana, wakifunga ndoa nipo kwenye ndoa yao. Yaani walipo nipo. Sio unanielewa? Ehe, walipo nipo. Wako kushoto nipo, kulia nipo. Wao wenyewe ndio waamuzi wa mambo yao. Siwezi kusema eti kama Harmonize yuko na mtu mzima sijui.
So far cha mwisho labda cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia, wengine wanauliza kwa nini upo kimya sasa tunakuona kwenye series unafanya vizuri muziki, waambie chochote mashabiki zako.
Mimi kwanza napenda kuwashukuru kwa uvumilivu, kwa sababu wamekuwa wavumilivu sana, wanalalamika sana. Yaani nikiingia Instagram lazima nikutane na comments hizo za why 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 utuimbie, why tufanyie hata cover, tufanyie sijui. Unajua mtu unaona ana kiu sana ya nini. Mimi wawe tu wavumilivu. Kuna vitu vizuri sana wanakuja hawezi kuamini. Wawe tu wavumilivu. Maisha yanataka uvumilivu, vitu vizuri vinataka uvumilivu. Even though tunakufa tuna nini, lakini tuvumiliane hivyo hivyo. Kama ikitokea nimekufa before that, Mungu atakuwa alipanga hivyo, lakini mimi naamini kwa target zangu na maombi yangu nayoyafanya, Mungu atatimiza lile ninalomuomba.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.